Lakini kama ataingia na mentality Yanga ya kusema hawa Zimamoto tutawafunga, yatawakuta waliowakuta ndugu zao Azam, Coast pamoja na Singida Big Star.
Azam Sports Club. Hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida huwa tunakuletea dondoo za mechi kabla na baada ya mchezo, na tunakuwa na Martin Mwakiposa. Martin jana alisema kwenye ile video ambayo ilileta mkanganyiko kidogo, Simba Sports Club watafungwa kwenye mchezo unaofuata wa away akiwa anacheza na timu ya Berkane.
Berkane.
Bado Martin, msimamo wako ni ule ule?
Yaani iko hivi, nilichokizungumza nilikuwa namaanisha.
Ndio, haufuti maneno.
Yes, bahati mbaya tu ya Watanzania huwa hawapendagi ukweli.
Ndio.
Jana kulikuwa na mechi kati ya JKU na Azam.
Na Azam na tuliongea.
Kabla ya mechi nilisema Azam wakaheshimu JKU. Kwenye makaratasi Azam ni bora kuzidi JKU. Hata mchezaji, hata benchi la ufundi, bado Azam walikuwa bora. Lakini tunapokwenda kucheza kwenye pitch, hivyo vyote
Vinakuwa pembeni.
Tulichoangalia mbinu za walimu na ubora wa wachezaji katika ule muda wa dakika 90, nini ambacho naenda kukitoa ndicho ambacho kimeenda kutokea katika mchezo wa Azam. Kwa hiyo kuna namna vile ambavyo mimi nazungumza kabla ya mechi na kunao wanazungumza baada ya mechi.
Baada ya mechi.
Hawa ni watu tofauti. Wewe unazungumza baada ya kuona mechi, mimi nazungumza kabla ya kuona mechi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokizungumza nakuwa nakiona, sema Watanzania walikuwa wengi hawapandi kuelewa.
Naelewa. Sawa. Leo Martin Mwakiposa, kabla ya mechi tena tunaongelea mechi ambayo itakwenda kuchezwa leo kwenye nusu fainali ya pili ya Muungano ambayo ni ya Young Africans, anakuwa mgeni wa Zimamoto FC.
Wa Zimamoto.
Ndio.
Nikwambie kitu Victor, Zimamoto kufika nusu fainali hajafika kwa bahati mbaya.
Yeah.
Ameenda kuwatoa Coast ambao kiukweli dakika za jioni ndio wameanza kurejea katika ule ubora wao. Lakini hutaacha kusema Coast ni miongoni mwa timu bora kwa huku kwetu. Lakini lazima uwasifie Zimamoto kwa uwezo waliouonyesha na kuifanya Coastal Union iweze kutoka. Na wao walijipanga na kuhitaji haya mashindano. Kwa hiyo hata Young African ukiangalia kikosi chake kuna maeneo anafanya mabadiliko kuwapa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, lakini haitaondoa ule ubora wa Zimamoto kuelekea katika huo mchezo. Tumeshashuhudia mara kadhaa Simba, Yanga na Azam wakiweza kuondolewa kwenye mashindano haya haya yanayofanyika Zanzibar. Ni kwa sababu tu ya Wazanzibari kuonekana kuwa bora. Kwa hiyo mimi nachokiamini katika uwanja wa mazoezi wa timu zote mbili, maandalizi walioyafanya, maelekezo ya walimu na kwenda kutoa lile jasho ambalo watakwenda kulifanyia kazi ndilo ambalo litakwenda kuamua kuelekea katika mchezo huo. Lakini kama ataingia na mentality Yanga ya kusema hawa Zimamoto tutawafunga, yatawakuta waliowakuta ndugu zao Azam, Coast pamoja na Singida Big Star.
Azam Sports Club. Sawa. Lakini huko kwenye UEFA Champions League leo wale waliomtoa Real Madrid ambayo tulibishana sana hapa na wewe ulisema Arsenal ata qualify moja kwa moja. Arsenal wanaenda kukutana na Paris Saint-Germain. Arsenal leo wako nyumbani.
Nafikiri ni mechi inaenda kuamuliwa katika eneo la midfield. Ukiangalia PSG wamekuwa bora sana katika eneo la kiungo. The same kwa Arsenal, lakini Arsenal wanaenda kupata pigo kumkosa mtu kama Thomas Partey ambaye katika wale walinzi wanne wa Arsenal yeye huwa anawalinda vizuri sana. Kwa hiyo kukosekana kwake leo inawezekana ikawa pigo, lakini mwalimu Mikel Arteta anaweza kana kubadilisha mfumo kutoka kwenye, anaweza kuanza na 4-3-3, kwa maana katikati akaweka viungo watatu, Martin Odegaard, Declan Rice au Jorginho, yoyote atakayeamua kuanza naye katika lile eneo, ili mradi kuweza kuifanya defense ya Arsenal iendelee kuwa bora. Kule juu ataamua Trossard, Bukayo Saka au Martinelli, ni nani atakayeanza. Kwa hiyo bado ana kikosi kizuri, lakini eneo ambalo linanipa mashaka na midfield, kwa sababu tayari Bukayo Saka, kumlazi Thomas Partey hayupo katika mchezo wa leo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao alifanya kazi kubwa na kumfanya Declan Rice aweze kuonekana ni miongoni mwa wachezaji bora katika michezo miwili dhidi ya Madrid. Kwa hiyo to me Arsenal anaweza kwenda kupata matokeo, lakini bado kuna eneo ambalo linanipa mashaka, eneo la midfield.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo na mpaka hapo tutakapomaliza michezo ya leo tutakuja na majibu tena, lakini kwa sasa usisahau kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii. Utabiri unakujia hivi punde.